300 K after raping my wife. Ebu mali hizi penye ziko hizi.
Alinirape, nikapata mtoto na yeye, nikakuzalia mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano na wa sita, na unanifanyia hii mambo yote.
Sasa unalia nini? Unalia nini? Huwezi ongea bila kuongea. Sasa hii ni mambo gani imeanza?
Tupeleke wapi na ujare hao wengine wote ujare unaoa wote upeleke wapi wewe?
We jamaa, we jamaa, hebu ambia huyu kwenye umetoa hizi message.
Eh?
Hizi message si zangu.
Unaoa upeleke wapi watatu na wa sita ujalea?
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets. Mashinani, tuko mashinani. Habari zenu?
Habari njema. Eh.
Habari zenu, acha niwasalimia na mkono.
Aha.
Ni vizuri kusalimia watu. Mimi naitwa Samaritan eh.
Aha.
Tunatembea tembea huku. Nilikuwa nauliza kama huku naweza pata pengine kashamba ka kukomboa. Naona niulize wenyeji.
Ah, shamba za kukomboa iko, lakini utatoboka.
Oh, anatobokanga ngapi?
Eh.
Unajua ni vizuri hata mtu ajue pengine ndio. Juu mimi ni mgeni hapa. Mimi sijakaa hapa sana kwa muda mrefu sana.
Eh. Sasa hapa shamba inaangaliwa, unaona sasa ukulima huku ni ya mboga na terere, managu, hizo mboga zote.
Oh. Okay.
Sasa kutalingana kama boma, kama shamba iko kwa kuna maji kitu ya kwanza, kuna stima.
Okay.
Najua huwezi lima bila maji na bila stima.
Ni kweli. Ah, okay.
Sasa kulingana, kama unangoja ya mvua mtaongea.
Oh.
Sasa ukipata mwenyewe ni pesa utaweza, it's affordable.
Okay. Okay.
Yeah.
Alafu pia sijui kama naweza stay kuwa interrupt time yenu. Maybe sijui kama naweza uliza maswali kidogo mbili. Mimi naitwa Samaritan penye tu nimewambia na nimeona wewe ni mtu roho safi. Na pengine kuuliza kuna kitu ambacho tunafanya na ukiangalia huko najua mko mnatarajia, lakini ukiangalia huko utaona kuna mtu ambaye ana record na kamera.
Okay.
Si unaona huko juu kule?
Zile kamera. Eh.
Yeah, kuna kamera ambayo tuweka, si barabara tunapima.
Sasa natuchukua. Eh.
Ni kuna data ambazo tumekuwa tukiokota okota huko, tunafanya survey ya kuongeongea na watu na tunauliza maswali.
Eh. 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 Eh.
Nimeona mkikuja hivi na hizi maswali tunauliza watu ambao wako katika category fulani.
Okay.
Tunauliza brother na sister, mtu na maybe mtu na mtu wake na watu ambao wako related. Unaona, sijui kama nyinyi mko connected aje pengine, juu kuna zile maswali ambazo tunauliza watu na kuna zile zawadi ambazo tunaenda tukipatianga watu, si free of charge.
Okay.
So ukiona tumeweka kamera hapo, yes, tunatafuta shamba, lakini bado kuna maswali ambayo anauliza uliza watu.
Eh.
Alafu niko na 20,000 ambayo anapatiana. Sijui
Peana tu hivyo bure.
si bure, kama saizi naweza taka kuuliza tu watu kulingana na huyu na wewe mko katika kategoria.
Eh.
Unajua siwezi taka kuongea kitu ambayo itawakwaza.
Oh. Huyu ni my wife.
Oh, congratulations mzee.
Eh. Yeah, asante.
Congratulations.
Eh.
Congratulations madam. Pengine sijui kama mnaweza nipea dakika 10, si tunaokota, tunafanya survey. Na survey ambayo tunafanya, first of all, rule number 1, tuna record because tuko na sponsors ambao wako Germany, wako Italy na wako US. So kile ambacho tunafanya, tunaokota data alafu tunaiweka kwa TikTok na Facebook. Tuulize tu watu maswali ya ndoa. Unaona? Encouragement kidogo kidogo. Ofisi zetu ziko Nairobi. Unaona?
Aha.
Tukishaongea nawapatia 20,000 alafu na connect venye mnaweza kuja maeneo yetu ya Nairobi. Sio kama mnaweza nipea 10 minutes nione kama hii zawadi inaweza angukia. Nikuuliza tu maswali tu kidogo. Kama saizi, madam unaitwa nani?
Priscilla.
Eh?
Priscilla mama.
Priscilla wa, najua Priscilla na ni ngumu hiyo jina kusikika. Priscilla nimesikia pale kule kwa Priscilla wa imani, ule wa
Naonaga huku kwa mtandao.
so nikisikia jina Priscilla nafurahi. Naona unaitwa nani mzee?
Naitwa Kamau.
Kamau.
Mimi niita Kamau.
Oh, Kamau.
Eh.
Sijui kama mtanipea nafasi basi niulize maswali kidogo, niwapatie hii tumeingia. Unaona unaniangalia ni kama mimi ni mkora bana.
Eh.
Unanishuku? Ni kama mic eh? Aka nikakuchukua sauti. So kile ambacho tunafanya, nauliza tu maswali kidogo tu.
Aha. Okay. Eh.
Pengine Priscilla na Kamau, Mmedate kwa muda gani?
Aha. Kudate ama kuona, Kudate ama kuoana.
Niongelesheni tu. Okay, mmeoana kwa muda gani?
Ni kuoana.
Yenu ni kuoana?
Yetu ni kuoana.
Okay. Sijui kama tutasonga mbele kidogo, niongelesheni tu watu wawili, watu ambao waamini ya kwamba kunakuwa na ndoa.
Aha. Okay.
Na yeye Priscilla pia hapa.
Aha.
Tusonge tu mbele kidogo.
Aha. Okay.
Yes.
Yeah.
Unajua mkinipea nafasi, pia mimi napenda kupea watu nafasi pia waweze kujitambulisha katika mitandao yetu.
Aha. Aha.
Pale kwenye Facebook watu wakikuona watafurahia sana.
Okay.
Unaona, mmetoka pande gani? Mmetoka wapi?
Tumetoka huku Kamangu.
Okay. Shughuli gani? Ama ni mambo tu zenu tu?
Sasa ni mambo tu za familia hivi.
Okay.
Unajua saa pia si ni wakulima.
Aha.
Sasa tulikuwa kuangalia shamba ingine hapo penye italimwa tu.
Okay. Sijui kama tutasimama hapa.
Aha.
Kajua unajua haka kanakuwa ni kazuri sana.
Aha.
Pata ka vitamin D. Sijui vitamin D ni ya jioni ama inakuanga.
Vitamin D.
Kuna vitamin Z na D.
Yeah.
Kuna watu wengi sana wamekuwa wakitaka kukuwa encouraged about life, eh?
Mhm. Okay. Aha.
Na ndio sababu nimesema kwamba I will create time ya kukuja huku maeneo za Gishagi Gishagi.
Mhm.
Na venye tuko hapa huko huko ushago.
Okay. Huku ni Kishago Gishagi ndani.
Ushago ndani. Nimezoea kuingia town unakuta hata nimeshuka kuona mjaiona hii sura bana venye nimetembea tembea kwa mitandao.
Sijaona shida, sijai kuona lakini niko unajua nimezoea watu wa kupima barabara.
Oh, hii sasa naona hii barabara ilikatwa hata ijakaa sana hii.
Yeah.
So nikuuliza tu, mnipe dakika 10 zenu.
Aha. Mhm.
Mmedate kwa muda gani? Pengine tukuuliza tu. Tuweze kujua tu challenges ni gani katika ndoa. Dakika kidogo alafu hii pesa nilipewa na sponsors, eh.
Aha.
Niwarushie. Mmedate kwa muda gani ama mmekuwa pamoja kwa muda gani?
Tumekaa kwa muda wa miaka 15.
15 good years.
Yeah.
Oh. Na mlikutanaje? Acha niulize Kamau.
Mm.
Mlikutanaje na Priscilla?
Sasa wewe ni
Nikuuliza, tunajua watu hupatana kwa mazishi, wengine wanapatana kwa matatu. Watu hukuwa na njia mingi sana za kupatana. Nataka kuonyesha watu mkipatana njia ambazo mnapitianga, mnajipata mmepita kwa situation fulani hadi mna make it kwa maisha.
Mm. Eh. Aha.
Unaona?
Eh, eh.
Na kuonyesha watu kwamba ndoa ipo.
Mhm.
Unaona?
Okay.
Sasa hata nikiuliza maswali msione ni maswali ya kitoto. Ni kuuliza tu ndio tuweze kuencourage watu wawili watatu ambao wanatuwatch hivi sasa.
Aha. Oh, maswali ya ndoa.
Yes.
Okay.
Yes.
Kupatana hapa my wife huku ni kuhamia, nilihamia.
Okay.
Nilikuwa nimerent hapa juu.
Okay.
Sasa huko tumetoka ni shamba ya kukoboa koboa hivi. Kitaka tutakuonyesha.
Okay.
Sasa wakati nihamia huku tuseme huyu nilimpata mahali alikuwa anauza makaa.
Oh.
Unaona sasa ukiwa umehamia mahali, wewe ni bachelor, una pesa ya kununua gas, najua unaenda tu budget yako ya chini.
Yes. Yes.
Sasa nilipata akiuza makaa, sikugundua ilikuwa nilikuwa nadhani ni duka yake, lakini nilikuja kugundua ilikuwa ya sister yake.
Okay.
Hiyo siku najua mambo ya Mungu nayo ni mingi, labda ndo maana alikuwa ameachwa hiyo siku.
Oh, duka ya sistake. Okay.
Sister yake anauzaga makaa hapa juu. Sasa nilikuwa natafuta makaa, nikamspot.
Aha.
Nikaenda nikanunua tu makaa, nikampima pima hivi. Na ndo kusisitiza ako na roho mzuri, nikamwambia niongezee tu makaa kidogo.
Okay.
Yeye hata hakuniuliza nini ama nini, aliniongezea tu makaa hapo hapo.
Aha. Hapo hapo na story kaisha.
Sasa unajua sasa kitu inaenda mbali unaioneaga hata wewe kuna macho yenye third eye, inaitagwa third eye.
Kwa mbali. Yeah, that eye.
Sasa kutoka hiyo siku na juu sikuwa na cash, nikamuitisha namba ya kulipa. Unajua nilikuwa naiona kwa ukuta, lakini unajua sasa unaendelesha na conversation hivi mnaongea ongea.
For confirmation.
Baadaye nipe paybill, akanipea namba yake. Nikatuma wapi?
Hapo.
Hai. Ndo nikaangalia jina yenye ilikuwa imeandikwa pale kwa ukuta na yenye nimetuma, nikajua hapa kuna kizungu. Sasa after kukaa kaa, nikarudi tena.
Nikamsalimia hivi hivi, nikaona ananikumbuka. Unajua kwanza unaangalia usijipendekeze kwa mtu hata akukumbuki.
Ni kweli.
Nikaona ananikumbuka. In fact, akaniita na jina yangu.
Kama
Nikajua alinipea namba yake.
yake. Oh.
Nikajua hapa kuna maneno.
Maneno. Wow, interesting.
Sasa hivyo ndo tulianza kuongea. Kaona ni mtu mzuri. Tukabonga kidogo kidogo hivi. Lakini nakumbuka siku yenye ilifanya nione ni mtu mzuri. Unajua sasa sisi mabachara unaenda unakatiwa viazi kwa soko, vitunguu na nini.
Yes.
Sasa nimekuja hivi kajioni, nimezibeba. Mi hata sina shughuli.
Yeah.
Mi hata sioni kama haya. Unajua sasa umezoea life.
Yes.
Wakati aliona nimebeba hivi, akatoa kabag, akaniekea. Unaona? Na nilikuwa napita hapo nimuulize ama niko naona ako na makaa.
We.
Nilikuwa nataka nimuulize kama ako. Unajua sasa hii kitu ikianza kukuvuta hivi kidogo kidogo.
Mapenzi. Wow.
Nataka upite tu hapo.
Sasa mimi chenye nitafanya, Kamau, I will be inviting you kwa studio yetu, mnaongelesha watu kuhusu. Unajua hii story yako ni ka story ambayo ni very interesting. But sababu niko na budget hapa ya 20,000, kuna zile maswali ambayo naulizanga watu, very basic questions. Kama saizi umeniambia unaitwa Kamau au unaitwa Priscilla, na pengine kuuliza tu, pengine familia 15 years umebarikiwa na familia pengine. Unajua mimi sipendi kuita mtu jina yake. Ndio naweza kuita, mimi napenda kuita mtu jina ya heshima. Ukiitwa baba mtu ni jina ya heshima sana. Nikuuliza tu hivyo ndio. Kama hakuna naweza kuita Kamau nikijuanga kwamba sija kudharau, unaona?
Mi kwanza naitwa Baba Mwangi.
Oh, Baba Mwangi. Oh, Mwangi is your son.
Mwangi is my father, name after my father.
Ah, interesting.
Yeah. Yeah.
Mama Mwangi.
Mama Mwangi.
Yeah.
Umesema mko tuna mtoto mmoja so far.
Sita.
Sisi hatuhesabu.
Eh? Watoto wangapi?
Wa sita.
Mwaniambie vitu mmesikia mambo ya pesa ama ni nini?
Hapana. Kweli.
Unashangaa kwani watoto ni kibarua.
Unaweza danganya kwa mtandao, kwa TV kwanza.
Unajua ni venye you look so young. Umeniambia mko na watoto sita.
6.
Wewe ndio umeisema kwanza. Mtoto wa kwanza ako na miaka ngapi?
30.
13, 11,
11, 8, 5, 3, 9 months.
8, 5, 3, 9 months. Siri ni gani?
Unajua sasa mambo ya miaka inajuliangwa na sasa mimi ukiniuliza mambo na miaka.
We na unasikia kwa utaongezea bado?
Ya. Najua tunasema mtoto anakuja na sahani yake, lakini nimegundua anakujaga nayo ikiwa empty.
Yes. Niko na swali personal na mtaniwia radhi. Kwa watoto wote ambao umepata sita, umepata kwa normal delivery ama kumekuwa na
Normal.
normal? Congratulations for pushing. Congratulations. Congratulations sana. Najua wewe si ulibeba.
Ukilisha bibi vizuri, unajua si kubeba, lakini umemlisha vizuri, anapata nguvu.
Ndio hiyo. Wow.
Yeah.
Wow. Mnafanya shughuli gani? Nimesikia ulikuwa unauza makaa. Sasa hizi unafanya nini?
Sahii ni vibarua vibarua tu.
Oh. Kazi ya makaa kuliendaje? Ama ilikuwa nisikia ilikuwa ya sister.
Nilikuwa ya nimeajiriwa na sistangu.
Okay. Hiyo miaka.
After all ndo nilikuja nikapata fununu mahali kuna kazi hapo kwa ofisi ya MCA. Amefanya hapo miaka kadhaa. Yeah, imetu support sana.
Ah.
Yeah, yeah.
Oh, ulimtoa kwa makaa?
After tumeendelea.
Acha nikwambie. Hivyo ndio bibi bwana anafanyia bibi yake. Unamtoa kwa shida, unamweka mahali ambapo kuna nini. Na saa hizi bado uko kwa MCA unafanya hapo?
Mwangaza. Hapana.
Kwani nini kulienda ulimweka kwa MCA tena akatoka?
Sasa mambo na kutoka kwake
Na ni mtoto nilipata tu na
siwezi jua.
Oh.
niko leave maternity.
Oh, so kutoka u leave maternity, kutoka upate mtoto wa for 9 months hujarudi.
Sijarudia kazi kwanza kwa MCA.
Okay. Na umeapply maybe kurudi pale? Ama nachimba sana, sitaki kuchimba sana. Hiyo ni mambo yenu personal, but niulize.
Kidogo aliniambia Kama hataki kuongea, lakini ni kama kuna venye walivurugana hivi.
Oh.
Sasa si kuingilia.
Unajua tena huwezi force. Unaona? Alafu Mungu anakuwekanga mahali fulani.
Huwezi force.
Amelelea watoto wangapi hapo?
Wa kwanza tulipata ni mimi nilikuwa na tafuta tafuta wa pili.
Aha.
Sasa wengine watatu amelelea hapo.
Oh, interesting.
Sasa huu wa mwisho ndo ako tu huku mtaani.
Okay. Okay. Iko hivi, mimi sitaki kuchimba mambo yenu sana, but niulize, hii miaka ambayo umekaa nayo 15 years, uko na watoto sita. Nimesikia more are coming. Jua mwanaume accounting mbuzi zake. So vijana wangapi, wasichana wangapi?
Wasichana wawili, vijana wanne.
Ah, four boys. Hapa uko unaona uko na mali hapa.
Mandume, mandume hapo.
Uko na ndume, uko na mbuzi zako hapo hivyo.
Jeshi.
Hii time yote ambayo mmekuwa pamoja. Mama nikuita mama Mama Mwangi.
Mama Mwangi.
Ushaikosana pengine na mzee wako?
Kukosana tu si ni hali tu ya ndoa tu ile hapa na pale, ndugu.
Aha. Aha. Ushaipigana? Physical war?
Ah, umesema uchibi sana.
Hapana. Eh, amesema hapana.
Lakini kidogo
Eh, nikuuliza tu.
umesema haikosagi ngumi moja hapa mbili, lakini you just sit down after all, mnaongea na hiyo kitu inaisha.
Okay. Okay. Na pengine kuna watu ambao wanajiuliza katika marriage yenu, hii time ambayo mmekaa pamoja, ushaikosana, ashairudi kwa ushago, kwa nyumbani?
Okay. Mara
Ushawahi?
Hapana.
Unaficha mambo mingi, utaki kutuambia utakaye kuiongea yote yote.
Wamama ni wakufichia. Wamama ni wakufichia mambo zote unajua. Na unaona tuko kwa TV umetuambia tu.
Tuko kwenye TV ni kweli. Niulize Mama Mwangi, I'm giving you 20,000. What will you do with the 20,000? Umeona wewe ndio kichwa cha jamii, utafanya nini?
Ni ya ukweli hii pesa?
Yes, 20,000 I'm giving you. Nawatumia kwenye M-Pesa. Tumalize nikikosa unihande.
Ukweli?
This is true money bana. Ukiona tumeset camera pale, it's real money. Na hii pesa by the way kuna watu walipata hii pesa juzi.
Najua unaweza ona huku ni ushago ushago ukuje
Mi sikuangi mkora. I'm very honest because right now as you talk, over 1000 people are watching you.
Okay. Okay.
Saizi 1000 people wanakuwatch kwenye TV.
Okay.
Hata kama iko recorded, sasa ni kumaanisha watu wenye tutairecord tuiweke, na ndio sababu sahii wanakuwatch hivi sasa.
Okay.
Na nikikosa kuwapea pesa yenu itakuwa mbaya sana.
Okay.
What will you do with 20,000 Kenyan shillings?
Saa hii hata nilikuwa nafikiria juzi. Kuna mbuzi fulani nimenunua mahali. Na mahali ninunua niliacha wapi? Niliacha hapo.
Okay.
Sasa unajua saa hii maisha unapata chakula ya kukula. Na tena ujenzi imekuwa kitu ngumu.
Ni kweli ah.
Sasa nikiweza pata hiyo 20,000 naweza jenga kaboma hivyo kabuzi yenye itatosha.
Mbuzi wewe umejipanga. Utachukua 20,000 uende unini mbuzi.
Yeah.
Papa Mwangi, tunaweza pata 20,000 na kweli tujenge mbuzi. Si kwanza tuende tulipe school fee.
Sasa lazima upee watu wa barabara maneno.
Hapana, hatujawapatia, si ni kuongea tunaongea, tukipata hii pesa tuende.
You stay like a civilized.
Si amekuuliza utafanya nini?
Kwani wewe unataka kufanya nini?
Tulipe school fee, alafu hizo zingine ka balance tunajenga hiyo nyumba ya mbuzi.
Sasa kulingana na project yenye niko nayo saa hii, pesa mbuzi kwanza ikuje, hiyo maneno ingine baadaye.
Wacha kwanza atupatie pesa.
Kuna shida?
Ulisema hii pesa ni ukweli?
Yeah, I'm giving you 20,000 eh. Oh, okay, umesema mambo ya mbuzi.
Yeah.
Kwani kuna shida? Mimi kitu ya kwanza mimi si mkora. So msidiscuss huko mseme ati ya kwamba mimi ni mkora. I'm very transparent. Kutoka ile wakati ambayo nimefanya hii kazi, nimefanya kwa miaka mingi sana. Siwezi waibia pesa yenu.
Okay.
So msidiscuss mseme ya kwamba mimi ni mkora pale. Mimi sijawahi ibia mtu.
Okay.
Unaona? Na inaonekana kama bibi yako ani trust. Kwani uniamini? Hebu ni budgetie 20,000 wewe utafanyia nini?
Mimi nitalipa school fee kwanza. Naona shule zimefungwa, ndio wakifungua watoto wasitumwe nyumbani.
Yeah. Ehe. Oh, interesting. Interesting.
Ka balance tunajenga hiyo Baba Mwangi anataka ya.
Oh. So unaona mko kichwa kichwa moja. So unasema utanunua mbuzi, huyu naye anasema atalipa school fees. Which is which?
Pesa ikiwa mpango itakuwa.
Mtapangana.
Mpango itakuwa.
Unapiganga kamoja? Mimi sipeani pesa ya kukunywa. Hata kama unakunywanga, hiyo pesa nikimaliza napatia Mama Mwangi aende afanye shughuli yake. Sawa mama? Naona mko na familia kubwa. And I want to add this money from 20,000 to 26,000. 26,000 hiyo ni pesa ambayo mnaweza fanya kitu nayo. Sikuwa najua kwamba unajua napeananga pesa kulingana, kuna watu unapatana nao unawapea 10,000, lakini huku ni ushago. Nimekuwa nikiangalia angalia nasema kwamba watu huku wako na miradi mingi, si kama wa town. Town unajua wanapiga mambo ya rent na chakula tu. Na sasa hivi shule zinafunga fungwa, imekuwa ni kitu ambayo tunafaa tujisukume sana. Unaona?
Hiyo lazima.
Yeah, unaona sasa nimeconsider nikaongeza ikafika 26,000.
Na si mchezo.
Si mchezo hii. Lakini nataka kuuliza, hii time ambayo mmekuwa nayo kwa ndoa, ushaiboeka na mke wako?
Well, tuache kuingia kwa hiyo mambo sana.
Huyu hataki tuiongee. Ushaiboeka na mzee wako?
Hapana.
Hujawahi? Hii ni kama mnafuata tu pesa yangu ya Mungu. Juu swali yote mnafichana tu mko na eh?
Hapana, hatufuati.
Unaamka asubuhi unakuta kimtu kimelala hapo kinang'orota. Hujaiboeka?
Unajua
Wacha tuseme sometimes ukiwa na, tuseme mko na difference hivi kidogo kidogo. Kuna sometimes unaamkaga unasema, unaangalia hao watoto, unaangalia mama yake pale, kichwa saa kichwa
Unaona vijana kuangalia.
inawaka tu kuwaka, nasikia kama unaweza beba kamfuko na, lakini ni kalemagagwa, lakini yote mnamuomba Mwenyezi Mungu anawajalia na kuvumilia
Na uende. Okalima gagwa. Yes. Oh. Pengine kuuliza tu. Wewe ni Mkikuyu wapi? Umezaliwa Kiambu?
huko Nyandarua.
Na huyu ni Mkikuyu wapi? Wewe ni Mkikuyu wapi?
huko Kiambu.
Wewe ni hapa? Oh. Kwa hivyo nyinyi wote mmezaliwa hapa. Mama, nani amekukasirisha? Unaonekana uko umekasirika ama umesikia uko kwa TV ukaona hutaki mambo mingi na sisi.
Niko sawa, niko sawa.
Anakuanga hivyo?
Niko sawa.
Ama mmekosana na sijui, tunaweza solve hapa by the way. Tunaweza isolve.
Hapana, niko sawa, hapana.
Sijui nini imemshika, sijui akuagi hivyo, anakuwa anaongeanga.
So mambo unakuta kama umemkasirisha mwambie pole. Kama mmekasirishana juu TV yetu ikuangi ya kukasirishana. Na usiniogope mama.
Okay.
Unaona kama kuna kitu yote iko kwa roho yako, iongee. Because una encourage watu wawili, watatu, wanne, watano. Watu 20 ambao watafeel kwamba wameongeleshwa na nani? Priscilla. Unaona? Na inakuanga kitu mzuri sana. Unaelewa? So, nataka kuwa release muende nyumbani. Tumepanga mambo ya 20,000 na mimi nataka watu wakitoka hapa wakuwa wametabasamu. Kitu mzuri ungependa kuambia bibi yako. Kitu tamu. Tuone kama atasmile. Za kuwa mmekasirishana na sijui, kuta mmetoka hata kupigana. Eh?
Sasa unataka kuturudisha wapi na wewe?
Mwambie tu kitu mzuri, at least a smile for once.
Labda niongee na Kikuyu sasa.
It's okay. Lakini tunapenda Kiswahili sana.
Lakini
Mwambie kitu romantic. Unajua hata love is so romantic when you speak it in English. Ama Kiswahili inakuanga romantic sana.
Yeah.
Ungependa kumwambia nini? Na pia atakwambia.
Kitu moja. Let me say I just value her this far and she have been my support. Amekuwa amenishikilia. Najua ndoa inateremka ukipanda, na yeye anavumilia. Ukiangalia kwingine unapata kitu kidogo, hata issue kidogo inawatenganisha, but my wife mambo yote amekuwa akivumilia, so nampenda.
Yes. Ni kweli. Wow.
Yeah.
Madam, ungependa kuambia mzee wako nini? Kitu mzuri?
Mimi nampenda.
Hiyo. Wow. That is wonderful. It's coming from your heart. Ushashika simu ya mzee wako? Ushashika simu ya mzee wako?
Simu. Simu, labda ikipigwa tu kama ameacha nampatilishia.
Na wewe ushashika simu yake?
Sasa Ukitaka kuwacha nikupea advice.
Ni advice, mzee.
Ukitaka kukaa vizuri, simu ya bibi yako achana nayo. Juu sasa saa simu yake naenda kufanya nini? Mara wamepiga paka picha, mara wamepiga avocado picha. Sasa hapo unaenda kutafuta nini?
Ni kweli.
I don't see.
Hujawahi mia hiyo for 15 years hujawahi.
Labda hiyo kumpatilishia ama yangu imekosa credit, nataka kupiga mahali fulani. That's all. Yeah.
Na Priscilla, umesave aje mzee wako basi?
Ehe. Baba Mwangi.
Hivyo.
Eh.
Wewe umemsave aje?
Obvious, Mama Mwangi.
Nafikiria babe ama sweetheart ama honey. Ni nini? Hakuna hiyo.
Sasa hiyo maneno ya vijana ukileta the more unajua sasa wewe umesema hujaingia kwa ndoa,
Nini? Ng'ang'ana huko.
lakini ndo unaanzia sasa.
Ndio tunaanza sasa
Hiyo maneno ni matamu,
kuwakatia katia hivi kuingiza box.
hiyo ni tamu sana, lakini wakati unaenda the level as you go high, you just namuita Mama Mwangi and that is, hiyo ni heshima ya kuliko babe. Babe can fade, lakini Mama Mwangi hiyo ni jina ya heshima, hata kwa mbele ya watu, kwa mkutano nini, yeah, that is good.
Mama Mwangi.
Yeah.
Kwa nini wewe ukamsave kama Mama Mwangi? Baba Mwangi.
Juu ni baba watoto wangu.
Ushaimsave babe?
Hiyo miaka huko nikiuza makaa.
Hiyo time ulikuwa venye uliacha kuuza makaa ukasema hiyo baby iende.
Eh.
Na ilitoka na makaa.
Ilienda na makaa. Yeah.
Eh.
Wow.
Yes.
Nataka kuwa release mwende nyumbani but ningependa Mama Mwangi, I want you to address watu ambao wako katika ndoa sasa hivi na wanaamini ya kwamba hakuna mapenzi. Ungependa kuambia nini sababu wanakutazama hivi sasa?
Ndoa ni kuvumilia. Sababu lazima kuwe na challenges za ndoa, mambo mingi, lakini si tuseme tu ndoa ni kuvumilia tu.
Ndoa ni kuvumilia.
Ndoa ni kuvumilia, na kama uliamua pale mwanzoni pia unavumilia.
Oh, interesting. Nataka kuwa release mwende nyumbani but niko tuna ya mwisho tu. Najua nimewasimamisha hapa kwa muda mwingi. Nimeshapangia 20,000 zenye mtafanyia nikaiongeza mpaka 26.
26. Ya ukweli.
Hiyo ni pesa yenu ambayo hiyo ni pesa yenu.
Ni ya ukweli ama unajua pesa za mtandao.
Kuna wakora Nairobi, lakini hapa huku sasa hata nikiwadanganya hizi mawe zote iko kwa barabara mtanipiga nazo. Kuna haja gani niwadanganye?
Okay.
Nijua nimesikia kuna mambo ya shule.
Okay.
Whenever education is mentioned, mimi napenda kurespect sana. Na venye nimesikia mko na watoto sita.
Okay.
Unaona? Huyu mtoto wa kwanza umesema ako na miaka ngapi?
13, 8,
Ako grade? Grade 8. Huyu mwingine?
11, 6,
11 ako grade 6. Huyu mwingine?
9, 4,
9 4. Huyu mwingine?
1, 5, 5 years.
1 5. 5 years ako grade 1 eh? Huyu mwingine wa tano?
ECD.
ACDA. Na huyu mwingine?
Home.
Ndio sasa kako home. Na kako na nani saizi juu tuko hapa saizi mmemwachia mtoto?
Kameachiwa mtu tu.
Kuna mtu anamwangalia. Wow. Na najua kulea ni ngumu. Najua unasaidia bibi yako.
Very hard. Yeah.
Najua lakini huyu sasa ndio anabebanga.
Kulea si kitu rahisi.
But I really appreciate you creating this time eh. But challenge ya mwisho, sitaki kushauti sana. Ndio watu wasisikie. Nataka tu tuwe na challenge ya mwisho. Nataka kuinvite kwa studio zetu za Nairobi. But nataka tufanye hivi. Nataka we confirm from your phone umesave mzee wako aje. Na wewe tu confirm kwa simu yako umesave huyu aje. Hivyo tu.
Sasa simu.
Yeah, simu.
Sasa simu
Simu
kusave, si umesema unatupia pesa na tumekueleza.
nawapea pesa ni niko hivi Mama Mwangi. This is the last challenge ambayo tuko nayo. Si nimewasimamisha hapa kwa muda mwingi sana. Unajua simu ndio zinakuwa nimebeba mashetani. Unaona? Nataka tu kuconfirm. Unaona?
Yeah.
Nisaidie na simu yako. Si ulikuwa unatoa? Na wewe unisaidie na yako.
Umesema umetoka Nairobi?
Yes, mimi ni wa Nairobi.
Unajua Nairobi, si ndio inaitwa Kanairo?
Yes, ndio Kanairo.
Okay. Kama anataka anaweza kupea
Nisaidie.
yangu.
Yeah, nisaidie na simu yako.
Sasa unaangalia nini hasa?
Nataka kuangalia umesave mke wako aje. Simple. Wewe unisaidie na yako.
Okay. Acha nikuwekee password.
Niweke password ya leta hii yako.
Yeah.
Na uko na simu nyingine? Simu yake nyingine iko wapi touch? Hakuna touch.
Hata unanipea ni kama hata hakuna kitu unafanyanga hiyo na.
Hiyo simu yake waliangusha. Hiyo sasa mambo na napea mtoto simu.
Oh. Usi delete. Delete.
Ngoja.
Usi delete. Unajua naangalia.
Unaangalia kwa calls, nikutolee kwa calls.
Nataka kuangalia tu kwa WhatsApp niangalie naingia kwa WhatsApp.
Si nikutolee jina yake.
Sa ngoja nishike alafu nikupatie. Unaona?
Okay.
Acha nishike tu hiyo. Venye tu umeweka password. Acha nione. Ama kuna kitu kingine na simu nyingine hapo? Wow. Naona unatembeanga. Hebu toa hiyo nione ni Biblia. Toa nione. Wow. Wow.
Ni mtu wa kanisa ya.
Bro. Shikilia Biblia hivyo. Nataka utoe tu hivi. This is a Bible. Kwa nini umebeba Biblia?
Mtu wa Mungu mimi.
Wewe ni mtu wa Mungu. Wow. This is interesting. Ni word gani ungependa kutusomea? Neno ambalo naweza kupea platform uongelesha watu kuhusu neno.
Sai.
Yeah, ongelesha tu watu nikiangalia simu yako.
Sai na tuko kanisani.
Ndio, si Biblia inasomeangwa kanisani kweli?
Nitaenda kusoma Matthew 7:7.
Ehe. Hiyo inasema ask.
And you will be given.
Wow. And knock. Na sasa you asked. You never asked by the way.
Yes.
You asked from Yes, nawapatia.
Hujanipatia pesa.
You asked from God. Eh? Si uliitisha Mungu. Na Mungu amejibu maombi yenu.
Amejibu na pesa bado.
Nipatie namba zako tatu za mwisho. Pesa nakupatia.
5
Stop being a doubting Thomas. Sawa mama?
5
Waacha kukua doubting Thomas. Nipatie namba yako tatu ya mwisho.
5 5 9 3.
593.
Yeah.
Yeah.
Nafaa kuondokea huyu.
Hiyo na mama unajipenda. Sema uondokee huyu.
Uhai ni wa maana sana.
Nimesema acha tuondokee huyu.
Kweli. Oi, tutam. Ai, tutamu gani hiyo? Hizi ni wazote. Si tuko neutral, hatuko two term ama one term. Tuko hapo, si tupendai kukua political.
Mambo ya siasa.
Yeah, mambo ya siasa.
Mambo ya siasa.
Nyinyi mnapenda siasa?
Kidogo kidogo.
Nyinyi wawili nani anapenda siasa?
Fomu
Siasa kwa maisha.
Eh.
lazima, fomu lazima.
Form eh? Ah.
Fomu lazima.
Oh.
Huwezi kaa maisha bila siasa.
Fomu lazima.
Tony wa Manguo ni nani? Tony wa Manguo.
Wakufuliwa manguo.
Unamfulianga nguo? Yeah. Unajua inaweza kuta ni Tony wa Manguo. Kuta ni
Ama anamnunulia manguo.
inaweza kuta hivyo.
Ama acha niache kuchimba.
Oh, unafanya kazi ya kufua fua? Oh. Kutoka upate mtoto ama kutoka kitambo?
Basi nilikuwa nafanya kwa MCA. Sasa huyu unajua huwezi kaa chini.
Oh, ndio ufanye fanye kazi.
Ukiwa nao watoto mzima tu ufanye 1 2 3.
1 2 3 4 5 6. Hiyo mnaachianga nani? Unafanya zote zenye zinakuja. Apart from nguo, kazi zingine? Kama vibarua tu.
Si ni venye sasa sahii vibarua tu zote kulima, si unaona huku kuna mashamba
Na tunalima, unajua sisi ni wakulima.
Eh,
huku.
Ya, tunalima.
wow. Alafu sasa unabeba Biblia. Nimependa venye umebeba Biblia. That is a very good sign.
Nilikuwa naenda fellowship.
Mzee ubebangi Biblia.
Nimetoka fellowship.
Sasa Biblia,
Okay. Umeenda ama umetoka?
Nimetoka.
Oh. Na mmepatana na mzee wapi ama ni sitachimba zaidi hapo? Kuingilia zaidi hapo.
najua hata ni coincidence. Nilikuwa natoka kuangalia shamba na walikuwa hiyo side na hao wa mama wa nini wa fellowship.
Hii simu inakuanga mbaya sana, hata huwezi jua nini inaendeleanga huko. Hata nipatie namba zako tatu za mwisho tena.
Tatengeneza hiyo simu 593.
Kwani hata mchattingi you don't chat. Call log ndio naona mingi.
Sasa hiyo masaa najua call,
Niwekee password.
hiyo kupiga simu lazima.
Acha niangalie. Tulia. Kama kuna chochote, sisomi za client wako, sawa?
Hakuna mess text hapo.
Okay. Kama kuna kuangalia kwako si.
Huwa zinaharibu maneno sana.
Nyinyi unachukua na nguvu hiyo na hata na ni kama mko na shida nyinyi.
Sasa unaona nimebeba mpaka Biblia. Yeah.
Lakini vizuri. Unaona mwanamke ambaye anaomba kwa kitu mzuri sana.
Yeah. Kama unaangalia balance ya M-Pesa utapata.
Siangaliangi M-Pesa.
Okay. Hujapata jina yake?
Kidogo tu. Nipatie namba zako tatu za mwisho.
789.
7
89.
Unajua ni namba yake?
Ai. Hiyo iko kwa kichwa. Na usiangalie simu hivyo niende bila pesa.
Hakuna pesa yenyewe. Nini naangalia tu. Kidogo. Acha niongee na. Kuja tuongee mama ni kidogo.
Ukiwa na simu yako.
Kuna shida
Kidogo tu, ngoja tu 1 minute. Ngoja tu hapo, usikuje bro. Ulize. Mama, kuna kitu inakusumbua?
kama nini?
Kuja tu kidogo hapa. Kuna kitu ambayo inakusumbua?
Kama nini?
You seem to be bothered, eh? Sitaki kuongezea stress. How strong are you?
Niko sawa.
Mshakosana na mzee wako?
Eh.
Ongea tu kweli. Nataka kukusaidia.
Kwa sana si tumekwambia ni lazima, hiyo ni hali ya maisha hiyo.
Okay. Kuna kitu nataka kusomea hapa. Sijui utaichukulia aje. I might bring him today, but staki mamake ajue. Do as I told you, 300K is not small money. Hizo ni messages zinatoka kwa nani? Jamaa ameseviwa kama MCA. Akamwambia, nimefanya kila kitu. Why are you mistreating me? Akamwambia 300K after raping my wife. Ebu malizia pesa yote cause I might expose you. Akamwambia, expose who? I have your videos talking about the business. Expose me, I will go down with you. That is MC akamwambia, remember you are going for the third term in. Ita make sure kila mtu amejua. Akamwambia, and I will kill you. Wait and see.
Wow. Unajua,
Rape ni ya nini?
acha nikuambie,
Kitu nimeona hapa ni I love this. Ndio imeniintroduce kwa hizi chat.
acha nikuambie, kwa nafanya kazi kwa MC na akanirape,
Na kwa nini wanaongelelea nini na bwanako hapa? Kwani your husband was involved in this? Ama ni mimi naona vitu zangu? Kwani ni nini hizi? Hizi penye ziko hizi.
alinirape nikapata mtoto na yeye.
Kwa hivyo uliambia bwanako?
Sikumwambia.
Mwangi. Hizi ni nini? Kwani ulikuwa pamoja?
Sasa umetoka huko ukaanza kulia.
Kwani ulikuwa pamoja na MCA?
MCA nini?
Ulikuwa pamoja na MCA?
MCA ni nani?
Si MCA mwenye alikuwa ameniajiri.
Vijana, si umesikia ametoka Nairobi.
Vijana waga
Hii message ndio wameandika hawa vijana.
wameandika na ni wewe.
Mimi nikaandika message.
Kwa hiyo miaka yote tumekaa na wewe,
Sasa unalia nini?
nikakuzalia mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano na wa sita, na unanifanyia hii mambo yote Baba Mwangi.
Unalia nini? Huwezi ongea bila kuongea. Sasa hii ni mambo magani imeanza? Imeanza nini? Mtu amebeba mpaka Biblia.
Na sasa hata kama nimebeba, nilikufanyia nini?
Si uongee polepole nikuelewe. Ni nini?
Nilikufanyia nini?
Nini kwanza ni nini unasema?
Nilikufanyia nini? Na mimi ni bibi wa pili na nilikubali nikuwe bibi wa pili wako Baba Mwangi.
Nini unanionyesha?
Mbona unifanyie hivyo?
Sasa mambo na bibi, mambo ya familia unaleta ya nini?
Mbona unifanyie hivyo?
We, hebu ngoja.
Ai.
Mbona unifanyie hivyo? Na nilikubali unioe bibi wa pili.
Sasa hizi message mmetoa wapi?
Si nimeonyeshwa.
Hebu kuja urudishe kwenye kutoa hizi message.
Si ulikuwa umedelete mzee?
Hizi message si zangu.
Hapana mzee. Ni za nani kama si zako? Mzee, si ulikuwa umedelete?
Nasikia mnatoka Nairobi mnakuja.
Si tulikuwa tunaye, tumepatana tunaye hapa.
Ah, mzee.
Sasa hebu ambia huyu.
Mzee.
Niambie nini na ni ukweli?
Mimi namwambia nini?
Kumbe mlikuwa pamoja na MCA.
Kwanza sema mahali umetoa hizi message.
Ni nani alirepiwa kwanza?
Ani rape.
Eh?
Ni nani alirepiwa?
Kulepiwa?
Na ni mtoto mgani unasema utampeleka?
Sasa surely mnaongea mambo magani sasa?
Unaongea mambo magani? Sema ukweli, si ndiye ametuonyesha. Mlikuwa pamoja na MCA. Ndio ani rape, si ndio?
TMCA.
Niambie ukweli.
Hebu kwanza ongea polepole. Tulia.
Sema ukweli. Yaani mimi nikubali nikuwe bibi wa pili.
Sasa mambo na bibi ya pili
Na ndio wewe unanifanyia hivi, si ndio?
imeanza kupayuka huku kwa barabara.
Wacha wasikie. Wacha wasikie.
Hasa ukianza kukasirika hawa watoto wote utapeleka wapi? Bibi wa pili, mimi ni Mkikuyu, nikitaka kuoa hata watatu ni wangu.
Unao upele watatu upeleke wapi na ujare hao wengine wote ujare unao wote upeleke wapi wewe?
We jamaa, hebu ambia huyu kwenye umetoa hizi message. Hizi message si zangu.
Unao upeleke wapi watatu unao wasita ujalea?
Kwani maisha si ni yangu?
Maisha hata kama ni yako.
Si wewe ulikuja kwa maisha yangu?
Si watoto ni wako, maisha gani?
Ni ukubali venye iko.
Wewe kwenda uko maisha gani wewe?
Sasa nini imeanza?
Maisha gani wewe?
Kwani mnaenda kuomba nini na umebeba Biblia?
Tunaendaga kuomba tukae na wazee na watulee watoto wetu. Hii ndio maisha.
Sasa mnaambia kwa mshike. Ndio maana nakuandaza kwenda hizo kanisa. Sasa umeanza kunishika mashati.
Kanisa gani? Kanisa ina uhusiano gani na watoto wote?
Pastor anakuambia tushike mashati. Mshike wazee. Oya, hebu kuja useme kwenye umetoa hizi message.
Si ulikuwa umezidelete?
Sasa
Ah, mimi wachana na mimi tafadhali.
na kama nimedelete umezitoa wapi?
Si ulikuwa umedelete hizo messages, unafaa uambie bibi yako kwenye ulikuwa umeziweka.
Wewe umezitoa wapi? Message nimedelete.
Zimetoa, si unaona tuko kwa TV, mtu wa TV ndiye amenionyesha.
Mimi nimekuonyesha message. Okay, your wife was raped. Ukakosa kumwambia ni mtoto mgani mwenye alikuwa anapelekwa.
Ni mtoto mgani huyu? Hebu mwambie mtu wa TV. Tuko kwa TV sasa, wanatuona wote Kenya mzima, dunia mzima pia.
Ni mtoto mgani mwenye alikuwa anapelekwa?
Sasa ndio maana umetudanganyilia mambo na pesa.
Tuonyeshe.
Ah, mimi si
Hata afadhali hivyo, ndio maana naendanga kanisani kuomba, ndio nijue ukweli, na nimejua ukweli leo.
Ndio uanze kuharibu. Oh. Ama mnajuana na huyu jamaa?
Tunajua na
Nakujua, nawajua nyinyi wanawake.
hebu niambie kwenda wewe, kwani wewe ni aina gani wewe eh?
Nawajua nyinyi wanawake. Wewe peleka ujinga huko. Wenda huko. Nenda nyumbani.
after kurepisha bibi yako ndio unaanza kunini hivyo.
Enda. Unaenda.
Mama Mwangi usilie. Ningoje hapa. Usilie mama. Ati uko na watoto wangapi?
Sita.
Hebu ningojee kidogo. Usilie, mimi nataka kuuliza. Ulirepiwa lini? Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.